Unajua? Fika pale mdogo wake kuniona, "Ah, vipi shem?" Nikamwambia fresh kama kawa, vipi dadako yupo? Akaniambia, "Ah, amna, katoka hapa mara moja." Na muda huo mimi nimechit naye ananiambia yupo nini? Yupo home. Nikasema sasa nikafanya kama nimstukize tu nipitie mtaani kwake nimuone nini. Akaniambia, "Mbona mimi nimechat naye kaniambia yupo." Na bado tena mtumia message ananiambia, "Ah, mimi nipo home tu nimepumzika." Umeona bwana?
Ulishawahi kuonewa kwenye maisha yako na mtu fulani ambaye unampenda sana, lakini kwa sababu upendo wako kwake umekithiri na umezidi sana na huwezi kukimbia, ukaamua tu ubaki kwake na maisha yaende, yani kivyovyote ukasema naye whatever happens, mimi nabaki na huyu mtu. So karibu sana mwana 69Mediatz, mimi naitwa Double 13. Leo tuko na msanii ambaye yuko vizuri na kisa chake ambacho kimemfanya mpaka amekuja hapa 69 Media ni kisa ambacho hata wewe ukikisikiliza lazima utasema kwamba this is it. Hiki ni kitu ambacho hata mimi huenda nakipitia kwenye maisha yangu, lakini pengine sikioni au nimefumba macho yangu na fikra zangu na kusema kwamba sitaki kukiona hiki kitu.
Yeah.
Karibu sana Hanscana.
Yeah.
Uko vizuri?
Yeah, niko poa mjomba.
Fresh kabisa?
Fresh kabisa.
Unyamwezi?
Unyama mwingi.
Gudi?
Gudi kabisa.
Kabisa?
Yeah.
Ah, amazing. Nakubali sana. You're so lit bro. Karibu sana 69 Media bwana.
Ah, asante sana bro.
Bwana, kwenye moja ya posti ambazo nilishia kuziona kwa mtu wangu wa karibu alikuposti, ulikuwa unaongea baadhi ya maneno ambayo nikasema kwamba hiki kisa kama ni cha kweli nitamtafuta Hanscana mimi mwenyewe, atakuja hapa kuzungumza na wana 69 Media, lakini kama si cha kweli nitamuuliza kwa nini kaamua kufanya hiki kitu. Sasa uzuri kwamba wewe mwenyewe umefika hapa, basi tutaongea mengi sana sana sana.
Ndio.
Kwanza itakuwa ni vizuri zaidi kama kujitambulisha kwa wana 69 Media kwa kufahamu, and then tukaendelea.
Yeah, mimi kwa majina naitwa Hanscana.
Okay.
Ni msanii wa Baibuda. Ni kizazi kipya yenyewe.
Okay.
Yeah, muziki wa sasa hivi. Ya kwenye ngoma niloifanya ya ananionea. Hello bro, hichi kitu nimepitia kweli yani.
Au sio?
Yaani unajua nimeandika real kabisa.
Yaani kitu ambacho kimekukumba yani.
Yaani kimegusa ni from my heart yani. Si unajua? Yeah. Kwa kakaa ndani, yani kajikuta ni feelings zinakuja. Kuona nitamfikishia ujumbe vipi huyo mtu? Umeona bwana? Na kila anachofanya kwake yani kama aoni, shajitoa sana, shafanya vingi sana kwa ajili yake, ila bado akawa bado mazingzong kibao. Kimwambia ni hivi kwa mdomo nyelewi. Kaona subiri tumie kwa njia nini?
Ya wimbo.
Ya wimbo. Ndio nikafanya kitu kama kile pale.
Sawa, kabla hatujafika katika wimbo wako ambao ulimwandikia, ningetamani kusikia kile kisa ambacho kilikufanya wewe mpaka ukaandika huo wimbo. Ni kisa ambacho mimi nilisikiliza wakati unaongea, lakini itakuwa vizuri kama bwana 69 naye akisikia kile ambacho ulikuwa unakipitia kwa huyo mpenzi wako ambaye unasema alikuwa anakufanya mazingzong. Kama mazingzong huyajui kama mimi, basi atatuelezea maana yake ni nini. Ulikuwa unavipitia na Yesu, tuambie ile situation ilikuwa vipi katika maisha yako, mpenzi wako ilikuwaje?
Yaani huyo mtu mimi nilikuwa naye, naishi naye. Umeona bwana, kila anachokifanya ni mimi ni mtu wa kwanza yani. Yaani kuishi furaha yake. Umeona bwana. Sasa ikafika kipindi fulani akabadilika. Mwanzo wakopo ni mtu mmoja hivi, nachosema yeye ndio, nachofanya kwangu yeye ni kwake yes. Mara ghafla tu akafanyaje? Akachange. Umeona bwana? Akawa ukimwambia hivi kitu kidogo kosa, ukifanya hivi ni kosa, ni kila kitu kwake ni nini? Ni vice versa, ni negative kwake yani. Umeona bwana? Sasa kama siku hiyo nakumbuka niko natoka kwenye harakati zangu tu hapa na pale, umeona bwana, narudi zangu mtaani. Sasa hatukai mbali. Umeona bwana? Hatukai mbali. Sasa nikasema kwanza kabla sijafika mtaani, acha kwanza nikamwone Mamzuri. Umeona bwana?
Mamzuri.
Nikamwone hapa na pale.
Yeah, I like that.
Umeona bwana? Sasa nafika nakutana kwanza na mdogo wake. Unajua? Fika pale mdogo wake kuniona, "Ah, vipi shem?" Nikamwambia fresh kama kawa, vipi dadako yupo? Akaniambia, "Ah, amna, katoka hapa mara moja." Na muda huo mimi nimechit naye ananiambia yupo nini? Yupo home. Nikasema sasa nikafanya kama nimstukize tu nipitie mtaani kwake nimuone nini. Akaniambia, "Mbona mimi nimechat naye kaniambia yupo." Na bado tena mtumia message ananiambia, "Ah, mimi nipo home tu nimepumzika." Umeona bwana? Kumbe mdogo wake anafanya kama kumstiri yani dada yake, si unajua?
Okay.
Kumbe ipo mtaani, ipo na mshikaji. Umeona bwana? Ah, kaambia mbona msubiri kwanza, nenda hata nikapoe mtaani kwake. Fika pale namkuta ndio hivyo ni brother, nikamkuta ipo na mchizi, kumwangalia mwenzangu hivi na vile, kumwambia, acha tu.
Chanifanya kwanza alinipush, si unajua, afu wewe nani?
Yaani ni mpenzi wako akuuliza tena wewe ni nani?
Wewe nani? Umeona bwana, na mchizi akaniuliza, wewe nani? Mimi nikabaki nimeshikwa na bumbuazi. Au nyewe ndio wezi wenyewe, mchumba sasa tunasema hivyo. Au ndo mwizi, si unajua? Sasa ukiangalia na maisha ya Uswahilini pale kusikutaka kuwa kuleta mambo mengi, unaweza ukaitwa mwizi dakika za mwisho tena uhai kwa mfupi.
Sure.
Kaona basi sawa, nikatoka na hapo mimi kodi zangu mtaani. Fika mtaani anatumia message. Bwana samahani. Bwana yule pale unamuona pale, yule ndo hapo mazingira mtaani nini ndo anazingatia. Umeona bwana? Sasa nikaangalia, ndio, mbona mimi najitoa tu kwako, mbona mazingira unazingatia zingatia, mbona nazingatia kwa nizidi vingi. Umeona bwana? Samahani hapa na pale, ila bwana mjomba, upendo. Una ushawishi, una nguvu sana.
Kwa hiyo wewe maana yake sasa kama anasema huyo ndio alikuwa anazingatia nyumbani, maana yake wewe ulikuwa huzingatii vipengele vyake.
Sasa ndo hicho. Kweli sina hivyo vikubwa, ila kidogo ngopo najiforce na mimi nifanyeje? Nitoe. Ila naona mwenzangu kanizidi vingi, anazingatia vingi kuliko hivyo navyovitoa mimi.
Kuna siku moja nitaanzisha mjadala na kuzungumza na watu wengi. Hivi kwa nini katika kila historia ya mwanamuziki anakuwa anapitia situation fulani ya mahusiano? Mara nyingi sana utasikia yeye alikuwa na mpenzi wake, alikuwa na focus na muziki, and then baadaye akawa anashindwa kuhudumia, kuprovide kwa ajili ya familia ya mpenzi wake. Mpenzi wake akaamua kumcheat kwa mwanamume mwingine ambaye ana uwezo wa kuprovide kile ambacho anakikosa kwa boyfriend wake. Huu mjadala inabidi siku moja nikae chini hapa na watu wengi tuzungumze kwa nini inatokea hivi. Lakini umesema wakati uko nayo ulikuwa unaendelea kufanya muziki wako.
Ya, muziki niko nafanya na kupa najua kama nafanya nini? Nafanya muziki. Na kupo ana support kile ninachokifanya na hivyo ananiambia one day yes utafikia ndoto zako, kupo nafanya. Ila sasa baada kile kitu kilichonikuta. Yaani siwezi kueleza. Unajua kuna kitu unaweza ukapigwa na tukio mpaka kumueleza mtu vile jinsi unavyojisikia wewe huwezi. Umeona bwana, ndio kilichonikuta mimi. Ndio chanzo cha kwenda kuandika ule ngoma.
Sawa sawa. Na wimbo wako unaitwa Ananionea.
Ananionea.
So ulikuwa na target au una dedicate kile ambacho kimekutokea kwenye maisha yako.
Ya.
Okay. Unafanya muziki wa Baibuda umesema eh?
Nafanya Baibuda.
Baibuda ni muziki ambao wa kubembeleza sana.
Ya.
Watu wanabembelezeka. Yammy, Lava Lava, Buki.
Buki.
Ni watu ambao wanafanya Baibuda.
Aslam.
Aslam, okay. Nani alikuvutia kufanya muziki wa Baibuda?
Oh, yani mimi mtu alonivutia sana kwenye ule muziki ni Mbosso Khan.
Mbosso Khan.
Ya.
Ukiona safari ya Mbosso Khan kwenye muziki wake unajiona wewe humu ndani?
Najiona ni kuna sehemu nitafika. Ni kila nikimwangalia yule mtu kila siku ananipani anavyofanya kile kitu na mimi najikuta ya natamani nipite nyayo zake, nifike kama alipofikia yeye pale.
Mbosso alipita kwenye mazingira ya muziki kuanzia Mkubwa na Wanawe, akaja kikundi chao cha Yamoto Band mpaka akaja Wasafi. Pengine wewe pia una njia hizo za muziki?
Ya, kwa mimi ni hapana. Mimi nipo mimi kama mimi, ila kuna watu nyuma yangu ndo kidogo wana push nini, umeona bwana. Ila nikupo na kundi langu tu mtaani pale tunafanya muziki, ila wote ni bado underground nini. Ya kukatoka na hapo nikatoka, ndo kuna watu wakawa wananifanyaje, wananisupport.
Okay. Tukizungumzia wasanii ambao wanafanya Baibuda kama Yammy, Buki, umemtaja hapo pia Mbosso, ni kizazi fulani ambacho wachache tu ndo ambao walifanikiwa kufika to the top. Ukiongelea Mbosso,
Ukiongelea Yammy.
Yammy ukimzungumzia hivi karibuni kwa African Princess, lakini akatoka kwenye lebo.
Ndio.
Na fununu zikawa ni nyingi kwamba Yammy anaimba muziki wa aina moja.
Ya.
Watu wengi kwenye comment walikuwa wanasema hivyo, wanasema Yammy anaimba Baibuda na Baibuda ni muziki ambao hauko vizuri kibiashara.
Ndio.
Kama msanii ambaye unafanya Baibuda, ukisikia kauli ya kusema Baibuda haiko vizuri kwenye upande mzima wa kibiashara, huwa unafikiria nini kwenye muziki wako?
Ndio. Ya, unaweza kujua kama una haraka haraka, unaweza kujikuta unakata tamaa kwa hicho unachokifanya. Ila mimi naamini kwa ninachokifanya.
Okay.
Ya, naamini kwamba Baibuda, mbona wapo watu kina Mbosso Khan wanafanya Baibuda, umeona bwana, na zinaenda. Kwa hata mimi nafanya Baibuda, naamini kwamba nitafika huko napoenda. Na hichi nilichokupo nacho watu watakiona na watakiappreciate, watakipokea.
Okay.
Yeah.
Safari yako ya muziki na miaka mingapi mpaka sasa hivi?
Ya, toka nimeanza muziki na miaka kama miwili.
Miwili. Una management au ni solo artist?
Ya, nipo solo artist tu, bado sijapata management.
Solo artist. Kuna anayekusupport yoyote?
Ya, Wapo tu mablaza wana support kwa namna moja au nyingine, ila sio kama ndo wame moja kwa moja ni ile bado, ila ndo hivyo ni mdogo wangu hivi hivi. Yeah.
Kwenye mazingira fulani anazingatia hiki,
Mazingira fulani hivi, ila ndo siseme kama ndo management kwamba ile public hii ndo yenyewe. Hapana, bado sijapata.
Wanakunyonya sana nini?
Hamna.
Hey, pengine labda watu wanakunyonya sana ndio wanaogopa kuwa na management.
Hamna, kama ikitokea mtu aka appreciate ninachokifanya, akapenda, nitafanya na nitakubali.
Okay.
Yeah.
Hanscana, top 5 yako ya wasanii bora kabisa kwa kutokea kwenye muziki wa Bongo Flava ni ipi?
Ya top 5 yangu. Wapo. Kwamba kuna Mbosso Khan, ya kuna Diamond Platnumz, umeona bwana, kuna Jux, Ya kuna Zuchu, kuna African Princess Nandy.
Jux, okay. Zuchu, Nandy.
Yeah.
Okay, hiyo ndio top 5 yako.
Yeah.
Hiyo wasanii unawakubali wa muda wote ndio hao.
Yani hao mimi muda wote nikisikia bwana la hata nimelala tu usingizi nikisikia huyo Mbosso, huyo Mondi, huyo nani. Yaani najikuta nina feeling vitu vingi sana.
Collab gani ambayo unaiwaza na kuiota kila siku itokee kwenye maisha yako?
Yaani collab ninayoiwaza one day yes, nije kufanya kazi na Mbosso Khan. Yaani natamani sana yule mtu nifanye naye kazi.
Mbosso Khan. Mbosso.
Yeah.
Ufanye naye kazi Mbosso Khan.
Naamini itakuwa kitu kimoja yani.
Unaamini Mbosso ana kitu gani wengine hawana? Yaani ukikaa na Mbosso kitu ambacho mtu fulani, msanii fulani huyu hana lakini Mbosso anacho.
Kwa Mbosso, jua Mbosso ni ana vitu fulani hivi. Unaweza kujikuta anaweza akatoa mistari au akaandika nyimbo ukajiuliza huyu mtu alifikiria nini? Umeona bwana? Yaani ana mashairi fulani, umeona ana melody kali, umeona? Ya, kwa vile vitu mimi vinanivutia sana na mimi kama ndo yani ndo mtu wangu ambaye kwamba namsikiliza, naona yes, role model wangu mkubwa. Umeona, napenda mashairi kama yale nini.
Mbosso Khan.
Yeah.
Hanscana, wewe ungekuwa ni gari na thamani yako ulivyo sasa hivi ya maisha yako, kama ni gari ungekuwa ni gari aina gani?
Ya,
Yaani thamani yako ya maisha yako ulivyo sasa hivi, ulivyo na maisha yako kama ulivyo wewe Hanscana, ingekuwa ni gari, ni gari aina gani?
Swali zuri. Ya, swali zuri. Kwa mimi hapa sasa hivi kama ndo gari, naweza nikasema labda ni kama Range hivi.
Kama Range.
Ya.
What? Range Rover. New model zao ya zamani?
Kidogo ya nyuma hivi.
Ya nyuma kidogo hivi kwenye milioni 200 hivi.
Ya.
Ndo thamani ya maisha yako yalivyo sasa hivi. So akitokea mtu akuhitaji kwenye management, maana yake thamani yako ni milioni 200.
Hamna. Hamna. Bado kwenye milioni 200 huko ni mbali sana.
Mbali sana. Ni milioni 5 hivi.
Na milioni 5 10 hivi.
10 hivi.
Mtu anaweza
Ni fedha ambayo ukikaa chini mnaweza mkubaliana.
Ya.
Sawa. Star gani ambaye wewe unaamini huyo star wa kike ukiwa naye kwenye mahusiano nyota yako ya kimuziki lazima ing'ae?
Msanii ambaye kwamba nikiona huyu wa kike ni naweza nikafanya nikakaa naye hivi
Nyota yako lazima inyoke hivi yani.
Star ambaye kwamba kwangu nikikaa naye naweza tukaona tukafika tukatengeneza kitu hivi.
Ya lazima vitu viende.
Vitu viende. Sasa shida yenyewe na wenyewe sasa.
Wewe mtaje tu, kwani wenyewe nini bwana, wenyewe swali walikuta wenyewe pia na wenyewe.
Ya, kweli.
Wataje tu.
Kweli. Kama Yammi hivi naweza kukuta hivyo.
Yammi. Flatami yule.
Ya.
Napenda sana mambo yale. Kwa nini Yammi sasa?
Yaani kwa jinsi alivyo. Ya.
Ndo mambo yako yani. Ndo mambo yani Yammi alivyo ndo mambo yako.
Ya.
Au sio? Waandishi wengi wa muziki, watunzi huwa wana vitu ambavyo wengine huwa wanaamini kama ni karama.
Ndio.
Au vitu wameshushiwa. Yaani sio kila mtu anaweza kuwa mwandishi au mtunzi.
Ndio.
Na unavyokuwa mtunzi au mwandishi, maana yake unaweza kujua mtu fulani anapitia kitu fulani kwenye maisha yake na wewe ukakitumia kama njia ya sanaa.
Ndio.
Watu wengi sana hasa wa kiume huwa kuna kitu wanafeli kwenye maisha yao.
Ndio.
Hii ngoja niongee kama mwanaume ambaye pia naweza pia napitia hicho kitu.
Ndio.
Kuna muda wanaume huwa wanatamani kuzungumza maneno mazuri kwa wanawake, lakini huwa wanashindwa kwa sababu pengine wanakosa kujiamini.
Ndio.
Au wanakosa ile taswira. Unajua kuna muda ukijiangalia kwenye kioo wewe mwenyewe unashtuka.
Unasema ya.
Unasema mimi kweli niko personal.
Mimi kweli.
Sasa nyinyi waandishi huwa mnateka hisia za mashabiki wa kike, hasa nyinyi waandishi wa Baibuda.
Ndio.
Unakuta mwanamke anaimba wimbo wa Baibuda mpaka analia na furahi.
Kweli.
Hivi ni kitu gani unazingatia kwenye uandishi wako ambacho unaamini ukikiimba lazima msanii wa kike kimguse?
Unajua kwanza kama mapenzi. Mapenzi kama mapenzi jinsi yalivyo. Yaani mapenzi yanatoka kwenye nini? Kwenye moyo. Unaona bwana, japokuwa mapenzi ni ya wote. Mapenzi ni ya wote, kwa mwanaume, kwa mwanamke, hayachagui rangi wala kabila. Unaona bwana? Ila wenye asilimia kubwa ni mapenzi mengi wenzetu wa kike.
Wa kike.
Umeona bwana? Kwani kidogo mioyo kama inapenda sana mapenzi. Unaweza kukuta mchizi sasa unawaza hapa tokea asubuhi nikatafuta zangu. Yaani nikafocus na maisha, ila mwenzio anaweza kukana kwanza wewe. Ushaelewa? Ya, kwa hivyo vitu kwa mtu unakuta unaandika, yani unaweza kuna kitu akija kupitia au kija kutokea, ila una feeling kama kile kitu kimefanyaje, kimekukuta. Unajua muziki ni muziki hisia. Ukiandika muziki hisia unatoa kitu kizuri kuliko kwa unafanya kitu ambacho kwamba yani umeandika tu umefanya fanya tu hakiwezi zikawa hivyo, ila ukiandika kitu kama kinatoka kwenye feelings zako kweli, alo kitu kinatoka kikali, na ndio maana waandishi wengi wanafanya hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tumalizie kwa hiki kitu kidogo hapa. Mara nyingi mimi mtu akija hapa lazima nifanye naye ka challenge.
Yeah.
Kuna kitu nataka unitafsiri hapa, maana dictionary yangu haifanyi kazi. Unahitaji kumwambia mwanamke nataka kudate na wewe au nataka kuwa na wewe kwenye mahusiano kwa Kiingereza. Ni maneno mafupi sana, lakini unaweza kumwambia, unamwambiaje hapo? Yaani unataka kumwambia mwanamke mimi nahitaji kuwa na wewe kwenye mahusiano kwa Kiingereza. Mwandishi wa Baibuda Hanscana.
Nahitaji kuwa na wewe kwenye mahusiano. Kuna njia nyingi za kumfikishia.
Kwa Kiingereza yani unaweza kumwambiaje? In English hapo.
Unaweza kumwambia bwana, labda unaweza kutumia labda jina Najma au Asha.
Tumuite Najma.
Tumuite Najma.
Najma ndio kwa naenda vizuri. Najma, eh?
Labda hey Najma. Labda me.
Okay.
I love you too.
Me, I love you too.
Yeah.
Tuunganishe sasa hapo.
Najma, me, I love you.
Najma me.
I love you.
Najma me I love you ndio translation ya mimi nakutaka wewe. According to Hanscana amesema Najma me I love you. Bwana, tulikuwa na Hanscana tupiga na story nyingi sana. Hanscana, watu wanapata wapi kibao chako cha Ananionea, wana kwenye digital platforms, labda unaweza kuongea na mashabiki zako pale sasa hivi?
Kibao changu kwa sasa hivi ni kipo YouTube.
Okay.
Ila ndo nipo kwenye mbio zaidi za kuweka kwenye digital platform nyingine.
Au sio?
Ila kwa sasa hivi ukienda YouTube unakipata kwa jina la Hans. Hans Ananionea, itakuja ngoma pale. Kwenye social media nyingine kama TikTok nipo. Kule TikTok natumia kama Hanscana. Hans utaikuta pale. Ukienda Facebook utanikuta Hans Official.
Au sio?
Ukienda Instagram utakuta Hans. Yeah.
Okay.
Kama hizo.
Sawa bwana. Wewe kufika hapa ni shout out za nguvu kwa Mtepela, maana ndio ambaye niliona amekupost nikasema bwana nabidi nikae chini na kijana hapa na kitu. So shout out za nguvu kwa Mtepela, shout out kwa cameramans ambao wako behind the camera, ametisha zaidi. Bwana, utakuwa umefanya kitu kizuri kama umefika pale kwenye YouTube channel yetu, ka subscribe na kubonyeza alama kengele kuwa family member kabisa wa 69 Media. Una like, una share, kwa umetisha zaidi. Fika pale Instagram andika 69Mediatz. Ukiwa umefollow hiyo page, updates mbalimbali za kimichezo, burudani zote zinakuja hapo. Mimi naitwa Double 13, it's time to sign out. I'm signing out. I'm out.